Ni Washington Bureau kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika na jina langu Harrison Kamau. Basi Rais wa Marekani Joe Biden wiki hii amewaomba wajumbe wa chama cha Republican kujitahidi sana ili kushirikiana na wenzao wa chama cha Democratic kuokoa uchumi wa Marekani kwa manufaa ya raia wa kawaida. Biden ametoa wito huo wakati wa hotuba kwenye hafla kuu ya wafanyakazi kule mjini Philadelphia siku ya Jumanne, ikiwa ni moja ya juhudi za kuanzisha upya mjadala kuhusu uchumi wakati kiwango cha utendakazi wake kikishuka kutokana na mfumuko wa bei za bidhaa pamoja na kupanda kwa bei za mafuta. Hayo yamejiri basi baada ya ripoti ya wiki iliyopita kumulika kwamba uchumi wa Marekani umeendelea kushuka sana, jambo ambalo limezua wasiwasi mkubwa kwenye soko la hisa. Mary Mgawe anasimulia zaidi.
Mfumuko wa bei hapa Marekani umefikia kiwango cha juu kabisa kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 40 na hivyo kuwasababisha raia wa kawaida kulalamika sana licha ya mageuzi makubwa ya kiuchumi baada ya janga la korona yaliyopelekea kuongezeka kiwango cha ajira na kupunguza idadi ya wasio na kazi kufikia asilimia 3.6. Katika hotuba yake mjini Philadelphia, Biden aliwakumbusha waliohudhuria hali ilivyokuwa mbaya pale watu walisimama kwa milolongo mirefu kupokea chakula pamoja na ukosefu wa ajira kutokana na janga kabla ya kuchukua madaraka kwa kumlaumu aliyemtangulia. Na aliunganisha na hali ya sasa ya maisha ilivyoimarika kwa familia ya chini ya utawala wake.
No matter where I go in the world,
Popote niendapo duniani, kwenye mikutano mikubwa kama ule uliomalizika wa mataifa ya Amerika, NATO au hata ule wa mataifa ya Asia ya ASEAN, viongozi hunitizama na mimi nikiwaambia Marekani imerejea. Hii ni Marekani na tuna uwezo wa kufanya chochote tunachokusudia. Hatutarudi tena kwenye ahadi za uongo kuhusu ukuaji wa uchumi. Tunasonga mbele.
Licha ya kuimarika kwa uchumi na ajira kupatikana, lakini ughali wa maisha umewasababisha wafanyakazi wengi kuhisi mambo ni magumu zaidi kwa vile mishahara haitoshi kukabiliana na hali hiyo. Wizara ya Kazi siku ya Ijumaa iliyopita imesema kwamba mapato ya wastani ya saa moja baada ya kurekebishwa kutokana na mfumuko wa bei yameshuka kwa asilimia 3 mnamo mwaka mmoja uliopita. Hali hii ya kushuka kwa uchumi imempelekea Biden pamoja na bunge linaloongozwa na Wademokrat kujipata kwenye hatari ya kupoteza viti kadhaa kwenye uchaguzi wa katikati ya muhula. Warepublican wanalaumu mpango wa Biden wa kunusuru uchumi kutokana na janga la korona wa dola trilioni 1.9 mwaka jana kwa sababu ya matatizo haya yote. Warepublican pia wanasema kwamba utawala wa Biden umekuwa ukizuia uzalishaji wa kutosha wa mafuta hapa nchini. Wateja wa mafuta ya gari kwa mfano, kwenye vituo vya mafuta vya hapa mjini Washington walipigwa na butwaa siku chache zilizopita baada ya bei ya galoni moja ya petroli kuuzwa zaidi ya dola 5. Mmoja wa wateja, Carolina Baldi, ambaye hufanya kazi ya kurembesha nyumba, alishangaa baada ya kuona anabidi kulipa dola 76.53 kujaza tenki la gari yake.
Oh my God, I'm just so shocked this morning that when I passed by a gas station.
Mungu wangu, nilishtuka sana asubuhi ya leo nilipopitia kwenye kituo cha kujazia mafuta na kuona bei za mafuta zilivyopanda. Hivi nina wasiwasi jinsi jambo hili litakavyobadili tabia zangu. Ni jambo ambalo sikuwa ninalifikiria kabla ya hapa na hivyo sikujua litakalotokea.
Peter Chelani, mfanyakazi aliyestaafu, anasema hii ni kichaa, bei za mafuta zimepita kiasi. Hata hivyo, anadhani si kosa la mtu mmoja. Kwanza anasema inatokana na sababu mbalimbali, akitumai kwamba mfumuko wa bei utashuka hivi karibuni.
It's just a difficult situation. The war.
Hiki ni kipindi kigumu. Kuna vita, unafahamu. Kuna watu maskini huko Ulaya wako chini ya hali ya mateka. Makampuni ya mafuta yanashinikizwa kuzalisha mafuta zaidi kwa kuwa watu zaidi wanaendesha magari. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanayosababisha hali tunayoshuhudia hivi leo. Huwezi basi kumlaumu mtu mmoja au kitu kimoja pekee.
Utafiti uliotolewa Ijumaa iliyopita umebaini kwamba imani ya wateja imeshuka sana kuliko wakati wowote ule tangu mwanzoni mwa mwezi huu. Mtaalamu wa elimu Sarah Manes, ambaye ni mkazi wa Maryland, anasema hadhani rais ni wa kulaumiwa kutokana na hali iliyoko sasa.
I don't blame the president.
Mimi simlaumu rais hata kidogo, kazi yake ni ngumu. Sijui nani wa kulaumiwa, kwani kwa sehemu moja ninalaumu kutegemea kwetu mafuta ghafi ya asili. Nisingelipenda kuona tukiendelea kutumia mafuta zaidi kwa kuharibu mazingira ili kupata mafuta zaidi. Sioni haja ya kumlaumu rais kwa hilo.
Naye Virgil Ventura, fundi wa ujenzi mkazi wa Maryland, pia kwa upande wake anatofautiana na Manes. Anasema kwamba Biden ndiyo akulaumiwa kutokana na mfumuko wa bei ulioko.
Asante sana Mary Mgawe kwa simulizi hilo. Hapo ndipo tunafika kikomo cha Washington Bureau kutoka hapa Washington DC. Mimi wako Harrison Kamau, na hadi wiki ijayo basi, kwa heri ya kuonana.